Kwani kunywa?
Sijai familia yangu tu.
Yeah. Oh, watu wako nakunywa.
Hakuna mtu kwetu anakunywa hata mmoja.
Oh, yeah, okay.
Kama mtu kwetu anakunywa, no, my system is clean. Kuna drug hata moja imeingia system yangu.
Yeah. Yeah.
But I'm surrounded around.
Oh, okay.
Kuna watu wengine.
Hiyo yako ni interesting 'cause we unacheki vile haukunywagi juu kwenyu watu wako nakunywa. Mi sikunywagi juu the previous generation like alcohol ilimeswa se.
Okay.
So ndio nikaamua wacha ni stay away. Just unajua inakuwaga.
So mi kwangu ni from the age of 0 to 18, budangu alikuwa like, that's the biggest thing you can never do.
Yeah.
Eri hata dem hata eri hata ulete mimba kwa nyumba, usiwahi kunywa. So ikakuwa the biggest thing you can never do. Yani kama hiyo ndo kitu tulikuwa tunakanwa against, yani kabisa against everything else. Hiyo ndo ilikuwa the biggest no in the house. Now from 18 all the way to mpaka let's say 22,
Yeah.
22, 23, ikakuwa part of my identity as that friend who does not drink.
Yeah.
You get?
Designated driver.
Alafu unajua sa from that age you're really struggling to get that thing that you identify with. So kwangu sa ikakuwa ni hiyo, that thing that you want to identify with. So yangu ilikuwa sa ule beshte yenyu mwenye akunywi.
Yeah.
But all around me, all my friends nini, even right now siwezi judge ama siwezi ona vibaya mtu anakunywa, mtu anasmoke.
Yeah.
Kwangu kawaida, rafiki zangu wote.
Yeah.
And then now from 23 now to the age I'm in, ikakuwa sasa it is too late to start.
Yeah.
'Cause hata kwangu sahii ukiingia kwangu sahii utapata pombe.
Yeah.
Sahii ukiingia kwangu sahii unaweza pata kuna mahali mtu ameficha kish, kuna mahali imefichwa.
Yeah.
So pia unaweza pata.
Yeah.
So sahii for me it is too late in that sahii if I start indulging, 'cause ndakuwa na compete na watu wenye walianza high school, mwili yao ikazoea ikazoea, sahii mtu anakunywa na adabu. So mi sahii ukiniweka kwa hiyo element yenyewe, I can buy if I want to, I can buy and there's no one stopping me.
Yes.
Unaona, juu nyumba ni yangu, ninaweza kunywa nikitaka.
Yeah.
You find that now it is a matter of it is too late to start, because I fear that in a very short period of time naweza exceed, because mi mwili yangu ijazoea.
Yeah.
So right now I just avoid it because I just feel like it is too late for me to start to indulge.
Ina make sense.
Yeah.
Yeah, ina make sense.
Yeah.
'Cause inakuaga ina depend like can you handle your liquor?
Exactly.
'Cause mujua so kunywa even like hata nikiangalia celebrities nasema mse kama Jemo. Jemo ni mse naonaga at least hata kiadvertise pombe ni very convincing. But pia is like one of those guys najua like very responsible, very najua. So kuna watu kaa hao. Mimi mujuaga nikianza nitakuwa ule mse wa kuchoma picha, yani itakuwa like well, that's why.
Kuchoma picha mbaya. Kaende tu kaende.
So lazima ujijue. You have to know yourself.
Mi pia ufia hivyo in that unapata in one year rafiki zako wenye walikuwa na ku encourage ni aje, piga hata moja, piga hata moja, wataanza kukengelea mbaya venye uko kwa mtaro nini, life yako kuna time ulikuwa fiti, nilifanyikianga Wololo manze.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna time mzee alikuwa anaomoka manze, pombe tu man, na tulikuwa tunamuona, wachana nayo.
Kumbe wewe ndio wanakuambia
So mu avoid by all means, because I know right now it's too late.
Yeah.
Because sahii nikisema ndikubuy mzinga haiwezi kanishinda, and that's where the issue comes in, because now there's a tendency of you going, unaweza ingia kwa fast lane mbaya.
Yeah. Alafu unafikiri kwa nini Buddha alikuwa against pombe? Ilikuwa maybe grand Buddha yenyu alikuwa mtu wa kunywa, ama ilikuwa tu ni kitu, ama ilikuwa for religious reasons?
Sijui honestly.
Yeah.
Sijai kuwa na hiyo conversation naye, sijai kuwa na hiyo convo naye honestly speaking, but nitamshukuru sana kwa hiyo though.
Yeah. Oh, yeah. 'Cause mui like muaga na kuna nephew wangu moja ule like one of my brothers alistruggle na alcoholism. So like now his firstborn son mushinda nikimwambia hizo like usijaribu 'cause hii kitu iko kwa damu yako. Like ukitrigger tu hivi utapata imetake control ya life yako.
Iko kwa damu.
But still kuna watu wale it does nothing to them.
That's true.
Yeah, so lazima
Mi kwanza rafiki zangu wote, I think rafiki zangu wote they mupenda venye wanakunywa. Kwa wanakunywa na heshima. Hakuna siku yenye ndaisumbua na msee kwa club ati nambeba ama ati amechoma kwa club nini. Msee anakunywa hata in fact hata even when you're having a conversation, You'll not feel the alcohol taking part of it.
Eh, eh.
Kwa watu kunywa tuna heshima, wanapatia pombe heshima yake.
Mm.
So kunywa kutoa stress.
'Cause kuna hao jo. Anakunywa mpaka hata anajikojolea jo.
Manze. Ah, mimi kama huyo naye siwezi kaa naye mahali moja.
Eh.
Honestly speaking.
Mara chapa zile masoga zile ati uko nakunywa unashonde jo.
Kama unashonda, yeah.
Yeah, so kuna hizo. Oh, hiyo ni nini? Ni interesting because nikiwatch hiyo skit singejua au nini, but hiyo that's like another thing more respect juu yako ni vile unakuwaga like a very good actor. Alafu pia one of the things nili furahia kabisa ni pia ile skit ulifanyaga ya mabouncer, cause mi nishakuwa na experience na mabouncer na ili niudhi jo.
Shukran.
I think nishapatianaga hii story jo, hizi kana naipatiana tena jo. Hii story ya kuna time jo tumeishia West, alafu sikuwa nimebeba ID, na kifala kikanikazia ati niko under 25 na iliniudhi. Alafu najua mabouncer waga wanakuonyesha ile like this can turn violent in any moment.
Any moment, yeah. Yeah.
So ni wewe, alafu najua huyu ni msee anatafuta vita, ajaenda kuinua chuma ndia kama kuwe reasonable.
That's true.
Yeah. So vile nichekio skit yako nilifindikiwa nini sana nini we.
Unajua nilifanya hiyo skit kitambo. Kuna unaongea about the recent one ama ya kitambo? Juu kuna yenye nilifanya bado kana naishi high rise.
I think ni ya
Nilifanya 1824. Imefunguliwa.
but I think ni ya majuzi ya, I think ilikuwa latest, ilikuwa hii ya kama club iko empty na time iko empty.
Oh, hiyo ilikuwa, hiyo ni ya juzi.
Yani awe eh.
Hiyo ni ya juzi. Hiyo ilikuwa tu a redo of what I did kitambo, lakini hiyo sasa ilikuwa different version juu ya kwanza nilifanya kwa club kwa 18.
Oh, 18, yeah.
But hiyo ilikuwa ile time yenye pombe yako imeisha. Unabembeleza hapo bia yako pole pole. Alafu bouncer anakuja tu ana check. Anakaa mana anakuangalia hivi, the TV hivi juu kwa juu.
Oh. You happen.
Ile ileteka bouncer ngori 1824. Beste zangu kadhaa. Ile watanga ngori juu walifikiria ni ukweli. Unajua pia hizo idea. Kuna idea tutafanya, tutaifanya, tutaishoot ni kama ni bystander amechukua.
Yeah.
So atiende more. Juu napatia wasee another angle of hii kitu haijakuwa planned.
Yeah.
It may happen to and people like that spontaneousness ya hiyo situation. Sasa ili happen hivyo. So bouncer next day waliitwa.
Oh, wakaulizwa.
Wakakuwa called for a meeting. Huo ni bouncer mgani alifanya hivyo customer?
Eh.
Ilikuwa ngori.
Oh, damn. So ukishoot hakuona time na so nani alikuwa na act ka bouncer?
Ah, ilikuwa phone. Mimi ndo nilikuwa bouncer kwa hiyo ya kwanza.
Yeah.
Mimi ndo nilikuwa bouncer. Alafu kuna bouncer anaitwa Fahab.
Yeah.
Ndio nilikuwa na handa. Sasa ilikuwa pia, alafu na that time pia nimekwambia many, many of the things we do are very unplanned. Ka hiyo day nilikuwa nimevaa tu black.
Yeah.
Nilikuwa nimevaa tu black for some reason. So bouncer tu black.
Yeah.
So ika fit 100%. Kachukua koti ya best yangu hapo nikapiga chapa chapa. Phone tu. Saa zingine pia unafanya tu kwa simu, hakuna mtu hapo.
Oh. Yeah. Si vitu mob ni kushoot na phone.
Ndio sasa.
Kitu interesting ni vile waliitisha mpaka meeting though. Like, oh yeah.
Walisha meeting ilikuwa serious juu hiyo sasa ilienda. Like after nimetoka kwa hiyo club li upload kwa gate nikitoka.
Yeah.
So ni ma 6. Mimi nikaenda nikalala. Unaamka unapata video imeenda. Next time nikaamka kwa club naomba, buda.
Yeah, cause niko sure wase walibelieve ni true, eh?
Naomba, buda man, ulete mangori buda, unajua tuliitwa hadi meeting.
Yeah.
Tuliitwa hadi meeting manze jo. Kuulizwa ni bouncer mgani anafaa kufutwa kazi.
Yeah.
Juu ya kuanda customer.
Yeah. Na nikaona ni kama mwafa alikuwa anataka kuuliza kaa hiyo kitu hufanyika kweli, nataka kumwambia hiyo
Yeah.
In real life.
hufanyika. Hiyo kwenda kucheki bia mse
Ayo ni hai.
Yeah.
kitambo ilikuwa inafanyika.
Si ndio ilikuwa inafanyika bro.
Yeah. Mzee, cause
Oh.
Ai buda.
unapata kuna zile places ulikuwa unaenda unapata zimejaa ndani, hakuna space ya mtu mwingine kuingia.
That's true.
So mabouncer wana kazi ya wasee kuingia. The only way unaweza ingia ni mtu mmoja akitoka.
Yeah. Yeah.
So unapata kuna mtu kimoja kimekaa kwa meza, kimekaa na bia the whole day.
Amekana bia the whole night. Anabembeleza.
Yeah.
So hao ndio walikuwa wanaenda zinaangaliwa.
Anakaa unaangalia.
Oh.
Ama mwingine unamaliza bia unaweka maji.
Kaa ununui ingine unaambiwa utoke juu kuna watu huko nje
Kuna wase huko nje wanaongoja.
Yeah.
wanangoja kuingia.
Okay, mimi siko nafikiri na happenigi jo.
Ina happen.
Kusisi kwanza wase wa daso ndio tuna shida. 'Cause unajua daso iko na limit.
Yeah.
Unajua pombe unaweza kunywa, daso inafikaga level uko like I can't go past here.
Huwezi kunywa, yeah, past this.
Like I think daso hata lita moja kweli. 'Cause mimi waga nikishafikisha half liter siwezi go
Yeah.
Hawezi pitisha hapo.
past.
Yeah, so
Sasa upiga na maji.
Oh.
Mpiga na maji sana sana.
So unaweza piga ngapi?
No, maji tu.
Oh, unapiga tu maji tu.
Nitapiga maji soda mbili tu, nishamaliza hiyo story. Soda mbili za 300 ml. Piga hiyo ni maji story. Sasa after hapo ni story tunapiga
But at least yeah, at
na ma ice cubes tu kwa wingi.
But hizo zilikuwa zina happen wase wako kwa meza peke yao. Juu kama uko na rende, ni ngori.
Kaka kuna rende ni ngori.
yeah.
Unajua hata kuna wale wenye mtu ataweka bia alafu wa dance the whole night. Mtu ataweza tell
Yeah.
pombe yake isongi.
Yeah. Kuna kuwaga na
Mtu ataweka bia hivi and dance pale kando siku yote.
Na kuna zile places.
Wewe unafikiria msee ana enjoy kudance, kumbe ni anajua kwa hiyo kiti na hiyo meza kutakuwa na kitu
Yeah, mtakuwa mkimwangalia.
Kuna zile places pia hiyo nini iko justified.
inamulika.
Kwa nakumbukaga kitambo. Nakumbuka kitambo nilikuwa nakam kwako Ngara coach game za Arsenal. But kuna siku nilikuwa niko too lazy kuja huko hivyo, inabidi niishie hapo Serena. So unaenda kuwatchia game Serena, una have kubuy kitu.
Yeah.
So the first day nili make mistake, nikanunua ile burungo watu ita dawa. Unakumbuka niko na homa.
Yeah.
Burungo watu ita dawa. Nilinunua hiyo dawa, si nilipa hiyo bill kana tukana watu.
Ilikuwa ngapi?
We not got buying.
Ilikuwa so 7 na 50.
Ni somba, ni uchungu.
Yeah, so 7 na 50. So the next time ndo nikarealize naweza buy beer. Beer ilikuwa sijui, I think at that time ilikuwa either 270 or something.
Yeah.
Yeah, so una buy moja.
Hiyo ina make sense.
Yeah,
Ukiona game,
Yeah.
unapiga hiyo kama unaona game.
ukiona game, at least if everyone gets one thing to drink, utapata hiyo joint haina shida.
Yeah.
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 Cause game 90 minutes.
90 minutes, yeah. Yeah, but hiyo siku nilisikia kutoka na watu.
Unajua at least.
Juu mimi nilibuy hiyo dawa. Nilikuwa nafikiri vile niko na homa, sitaki bia, nikamwambia huyu msee ile nini ya kutengenezwa na tangawizi na malimao nini.
Wana whatever.
Yeah.
Hiyo ni medicine manze, hiyo ni dawa.
Akawa dawa, sawa. Leta hiyo.
Yeah.
Nakamna yako kakabiri kakadogo. Bili ilikam ni 750. So hiyo Arsenal, I think hata walitoka draw ama walilose.
Yeah.
Nitoka hapo kama nimejam.
Ziko zile siku tulikuwa tunatandikwa.
Zile siku za kutandikwa.
Arsenal mmepigwa mara mingi, mmeteseka. Lakini sasa sisi watu wa Chelsea hatuna kitu tunaweza sema.
Nyinyi ni watu wa Chelsea.
Tunakubali tu matokeo.
Yeah, saizi jo mnakapitia jo na Harry Potter jo.
Nakapitia manze.
Harry Potter jo, wizardry imekataa kufanya.
Imekataa manze.
Yeah. So tukigo back to skits zako, another very funny skit ile ulifanyaga ilikuwa ya nini? Ilikuwa ile mko na Austin. Wewe ndio uko on the passenger side, alafu unashukishwa juu ya dem.
Yeah, very funny skit.
Nacheki. Yeah, hiyo ilikuwa very funny, but still around the same nini ilikuwa ile like dem anakuambia like, oh, he's my best friend, msa ametokea na kiaudi. Hiyo ishaikuwa happeniaga cause stakagi hiyo.
Tokea na kama Mercedes. It happen.
Yeah. Wait, yeah, best friend ilikuwa Mercedes.
Kuna hiyo best friend ilikuwa Mercedes,
Yeah.
ilikuwa S something.
Yeah.
S class, S something. So she happen. Kuna time fulani niko na demu yangu. Boys akakuja kumpik.
Yeah.
Ilikuwa chuo.
Yeah. Oh, okay.
Boy akakuja kumpik, best yangu akakuja kunipik, piga lap kidogo. Hiyo time sasa umesota, una anything yenye unaweza sema ati ni yako. Hiyo time nilikuwa nimewekwa.
Yeah.
Ni hiyo time. Ni hiyo time.
Oh, okay.
So idea ilitoka hiyo time. So nataka sasa understand part ya kuna vitu zenye zinaplantiwa for future. So hiyo time ilikuwa such a long time ago, but at the same time the experience was planted in my mind.
Yeah.
So at sasa time nilipata na huyo boy wangu anaitwa JB, akona time nilipata huyo boy wangu anaitwa Vince. Vince, time niliona Vince akona hii gari anauza ni S class.
Yeah.
Kakumbuka, oh shit, kuna kitu kama ishanifanyikia. So how can you make it an idea and how can you shoot and how can you exaggerate the whole point, unaona? So sasa unapata kuna kitu yenye experience ni umepitia ina plant tu ka seed mahali, alafu unakuja una execute baadaye.
Yeah.
Now for hiyo yenye umesema ya kwanza, hiyo 26 nilipata na huyu boys wangu alikuwa nayo gari 26, alafu nikasahau.
Yeah.
So hizi ni sawa one of the ideas nimekwambia saa zingine.
Yeah.
I think one of my ways ya kupata ya kufikiria ya come up na ideas in a very weird way ni I just wake up with things in my mind.
Yeah. Experience.
I don't know. Nasemanga tu ni Mungu. Hiyo sasa sijui ndasema nini, because can imagine sleeping and then waking up with a complete idea.
Yeah. Yeah.
That's what happens sometimes. Sometimes ni kwa choo.
Time nikioga, sometimes nikipiga senu na mabeshte, sometimes naamka tu niko na idea.
Mm.
So hiyo ilikuwa one of the ideas yenye ilikuwa nimeamka nayo.
Yeah.
Alafu kufikiria, kuna boys wangu akona convertible ya towili peke yake, so it will be perfect if done that way.
Yes.
Alafu sasa msee akaonga ka come through in a good way, so idea can make sense in that sasa huyo boy, unajua pesa ile pia kuna unafikiria idea lakini hujafikiria nitty-gritties, cause hiyo idea ukiona hiyo video ikianza, I had to be an abuser.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Ikianza lazima ningekuwa na abuse dem, cause kasinge abuse dem ingekanika dem ako materialistic, unaona?
Mm. Mm.
So also those are the lines that we play with. Saa nyingine pia ukifanya skit unaangalia idea ya kuplay ya kubalance between feminists na, unaona,
Yeah.
Mm.
ndio una try kumfanya sawa cheke nini, una try ku show emotions za mwanaume yenye ana go through, but at the same time not at the expense of
Mm.
Yeah.
the girl child, unaona? So in that particular idea I had to be first very verbal, like lazima ninge, "Hey, niache mrembo, angalia we, hey, angalia."
Yeah.
Na lazima ningekuwa na hiyo kiburi, juu kama singekuwa na hiyo kiburi, that idea would have taken a very different turn.
Yeah.
Mm.
Ingekuwa you trying to portray women as though they are materialistic, unaona?
Materialistic. Mm.
But I had to be that true so that now it makes sense that the guy is facing all these things because yeye ndo alitafuta shida.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Yeah, 'cause alafu pia kitu ni bambaga na nini zako ni hiyo kwanza ukitumia hiyo phrase ya wacha nitafute pesa.
Nitafute pesa.
'Cause inafikaga hiyo level yani.
Yeah.
'Cause kwa dem atakwambia, "Don't worry, he's just a friend," lakini no, like he is just a friend.
Mm.
Kuna ile level inakuaga, 'cause wewe unajua kama besti ya dem atakuwa akifikiria, "Hapa tu nikipata chance napita nayo."
Mm.
But dem on the other side yuko innocent. Najua madem anakuaga na hiyo innocence ya anafikiria he's just a friend, he'd never do anything.
Alafu pia I feel like in our generation this is the worst time to date because according to my own personal experience, venye mali nimekuwa na vitu nimeona siku hizi mwanaume ukishakuwa na doo, siku hizi hata looks hazimatter, bro. Ingia wa club utapata boy anakaa sijui aje, dem the finest girl in the club, hata si mmoja, kuna watatu, umetulia shang, what is happening, man?
Yeah. Si ndio? Hiyo inakuaga hivyo.
Unaona? 'Cause sahii mwanaume tu ni do, bro.
Yeah.
Mm.
Do inakupatia access to so many things, 'cause unapata huyu mwanaume anaendesha Range Rover huko nje. So I think hii story ya kutafuta do hata mali ilitoka ilikuwa from constantly getting all these things that na kushow ukiangalia in real sense all that you need is money as a man.
It's money, money.
Mm.
Not money ya kupatia dem, but money ya kupatia confidence ya kuenda kwa hizi unacheki, 'cause mimi niko na
Mm.
Yeah.
boys wangu kadhaa wako na pesa mbaya, but ingia kwa club ako na do ka hata unaona ule dem mwenye si tunaona dem way above us juu kabisa, hatuwezi hata ongelesha huyu dem, hata na hii fame yangu siwezi ongelesha huyu dem, huyu ako up.
Mm. Mm.
Yeah.
Ai, tuko Oyster Bay, unataka kumaanisha nini? Unataka kuongelesha ule dem, unataka kumaanisha nini? Hey, ah, huyu ako ligi yetu, tuongee tu ukweli, unaona? And then you come next week unawapata kwa table moja, wanaongea, wamalize kuongea, waende home pamoja. Alafu unakaa unajiuliza, lakini yenyewe ukiangalia all that really a man needs at the end of the day,
Ni money.
Dollar, dollar bill.
money and what comes with it, because inakuja na a lot of perks,
Yeah. Kuna certain level.
Mm.
unaona? Juu women are only attracted to men. I think attractive women attracted to men who can also attract attractive women like them, unaona?
Yeah. Yeah.
Mm.
Ndo sa urembo isikuwe issue.
Mm.
Sijui kama una get point yangu. Dem hataki kila saa kuambiwa, "Oh, we ni mrembo, akisiamini we ni dem yangu, oh, nini." Mtu amezoea tu wa dem warembo, ye kwake si ati ni by the way tu, huu ni mrembo ni by the
Yeah. Yeah. Mm.
Si
way, huu ni nine ni by the way.
Mm.
Lakini ukichukua dem akichukua boy mwenye amezoea ma 3.5 venye umesema,
azoea tu viatu.
Mm.
akipata 9 atashinda akimsifu,
Mm.
Yeah.
"Ai, hata siamini, hey, umenikubaliaje, umenichukuaje?"
Mm.
I think money breaks that whatever kabisa, hiyo barrier inatoka kabisa.
Yeah. Yeah.
So ilitoka tu from you constantly seeing that niko na nimeona ma scenarios, ma situations male
Ndo inakuwa.
Pesa ni kila kitu je.
Pesa ndio imeongea.
Kusata imenikumbusha story, I don't know, like kuna mmoja ama politicians wa Kenya kutoka Rift Valley alichezaga boy wangu dem. Kuna boy wangu tukiwa kampo alikuwa nakatiaga ka dem fulani ka nini. Unajua nabonga nani?
Utaniambia off air. Inakaa familia.
See, best yetu ni za nini? Ni different.
Oh, yeah.
So best yangu fulani anaitwa Freddy alikuwa nakatiaga ka dem fulani ka light skin ka mkale fulani. Alafu ilipata moja hawa saizi part of the executive alikuwa of course wakali, nikawa najuana tu yani. So I don't know how word ilifikia huo politician. Alikujaga hapo siku mbili tatu na Benz. Best yangu vile aliachwa. Alafu sasa best yangu ni mjaka, udem ni mkale. Hu politician ni mkale, udem ni mkale. Ai, ai.
Hapo hata kuna conversation.
Dem alishika hiyo bola haraka sana yani.
Yeah.
Inakuonyesha pale do ufanyaga. Alafu nika politician tu mocha ocha tu mkale fulani tu maocha mbaya.
But it's not that ati women are materialistic, it's just I feel like nature tu ya
Ni nature tu, security.
Nature, security, yeah.
survival for the fittest, security.
Yeah.
Kuna watu wanafikirianga. So mimi nilikam tu nikakuokea nayo.
Yeah.
Nikakuokea nayo. So nikasema acha ni paint hiyo picture ya mahali pesa za kutoa nje kwa hesabu. Unaona?
'Cause hata sisi pia kama boys huwaga materialistic in our own way.
Of course.
'Cause if you think about it, ukipata dem, madem wawili wa supu, dem moja msupu ana do na dem moja msupu ana do, utaend up na huo ako na do.
Of course.
Tuseme kama wote wawili wanakutreat na respect.
Makes a very good point.
If there is respect, utaenda na huo ako na do.
Mimi
'Cause ni hiyo tu nature, like right now as nini, money is used to survive, it's used to what. So nataka hiyo nini. So siwezi chukua. Hata huyo best yangu alikuwa anacheka tu, like aliona, unajua kuna ule kichezwa unajua tu hii.
nimetoka mara mob.
Imetoka.
Mimi nimetoka mara mob juu ya do. Mara mob sana. Madem ni mrembo, unasema tu huyu si wangu huyu.
Yeah.
Huyu tusidanganyane, huyu naye tusidanganyane. Huyu anaingia kwa maklab ana draw attention ya kila mwanaume.
Yeah.
Unasema tu acha nisijidanganye hapa.
Yeah.
Ati ndakafu. Najua at the end of the day,
Yeah, hawezi kaf kitu
Yeah.
at the end of the day, sahi sina value
fly.
Yeah.
yenye naweza show dem ati abaki kwa nyumba atulie. Alafu unajua pia unaangalia pia dem age group pia ina matter.
Yeah.
Because unapata 19 all the way mpaka 23 damu ni moto.
Yeah.
Ni msee mwenye anataka ku experience life, anataka kuona different places, anataka ku travel nini. Unapata msee kama huyo ku come, ku decide kutulia na boys mwenye ako na vision.
Yeah.
Hiyo kwake imata.
Yeah.
Hiyo kwake imata. But maybe akishafika kama 27 huko, maybe akishafika kama 27 huko ndio yeza ataanza.
Yeah, nataka ule vision ishakuwa realized.
Ni same way unachiki venye value ya mwanaume yeye appreciate ya dem in terms of market, yani katiwa na katiana.
Yeah.
Value ya boy upanda, value ya dem.
Yeah.
But value ya boy upanda kama do pia
Hapana.
Yeah.
inapanda, unaona. That's unapata kwa club. Hata tulikuwa tunaona Samu ya Kibe anasema kwa club ukicheki dem anadance na boy the whole night, kuna possibility atenda naye home.
Yeah.
Mtu anaenda naye home amekaa tu. Ataitisha tu wewe ni aje waiter, piga ule mzinga pale.
Yeah.
Alafu tubu mpatie kadi yangu, kadi imeandikwa pale executive. Executive sijui nini, officer nini. Ishaandikwa pale, najua lazima kadi iandikwe position ya company yenye msee ana hold.
Yeah.
Executive nini. That's na dem the whole night. Asubuhi unapigwa excuse. Ukishapigwa excuse yako, mtu anaenda naye ni mtu alikuwa amekaa the whole time.
Yeah. Unabaki pale na mahasira zingine hazijuani.
So ndio watu naambia wanaume tafuteni pesa sahi.
Hazijuani.
As you're young tafuta do. Kwa sahi huwezi demonstrate to them vile wanataka.
Yeah. Yeah, 'cause hawatakagi kujua. Alafu shida ya dem ni atakuacha tu hapo, hata throw tantrum yako.
Hata ufanye nini.
Yeah, hakuna.
Not I feel remorseful. That's one of the hardest things I came to realize. Women never, they will never feel remorseful.
Yeah. Mademu waga gangster kutushinda.
Dem atakucheza bro. Dem atakucheza umshike. Hata kuja kulia ati yo, ati you know I was a bad person to him nini. Kuna tukio itaifanyika.
Yeah, he was like, he was not, anaweza kutolea zile za, he was not even man enough.
Wewe ndio utapigwa, wewe ndio reason bado kwa nini alicheat.
Yeah.
Unaona?
Yeah, we ndio inakuwa nini. Alafu kuna kitu fulani tulikuwa tunabonga off air, ila na feel pia tunaweza bonga saizi. Ni story na kama ushaishia kwa dem, Zaka, I think umetoka kutuambia hivyo.
Kiaje?
Uko na spend na dem kwako, alafu wiki zingine unaenda kwake.
Manze, alafu one week unaenda.
Kwake.
So ulikuwa tu comfortable. Haukuwa unaogopa kuna raya fulani za kama kuambie
Mi no, hiyo tumeestablish hiyo like
Mlikuwa mmedate for long?
mko mnajuana vizuri?
yeah.
Kwa nini, for how long?
For close to, let's say, 6 months before niende huko kwake.
Kwake.
Na nilikuwa najuana naye ile design ya nilikuwa najua yuko solo like 100%. 'Cause hiyo area, eh?
Na uko nafikiri kuna ka ex fulani, kushida ni wa that ex you don't know about.
Okay, hiyo ex naye ingekuwa shida, but the first time nilienda huko sikuwa naenda kuspend night, ilikuwa I remember that day, fuck, na ni hizo mtaa dangerous hizo.
Yeah.
Kunaitwaje, chiki ukifika junction, si kuna kuwaga na hizo njia mbili zimeenda hivi, kuna hii inaenda Ngong.
Yeah.
So before ufike Racecourse kuna kuwaga na mtaa fulani unaingiaga huko ndani.
Yeah, nafikiri naijua. Huku tu alikuwa naishi huko kitambo. Yeah.
Barabara ingine inakuwaga konda, sijui vile hata magari mbili upita hapo hivo.
Yeah.
So hiyo siku nilikuwa na hiyo wasiwasi nikienda huko hivyo, like, what the fuck, what the fuck, what the fuck? But unajua ile lazima uende, otherwise anaanza story mingi, mbona utakagi kuja kwangu, nini. Nilikuwa nishaambiwa hizo mara mob. So nikaenda fika huko nikapata ni zile house Kibe usema ziko na mlango ya chuma moja.
Yeah, yeah.
So hiyo
Yeah, hizo waga ni serious.
so nilijua hii kaa imefungwa huku ndani, whatever happens, as long as hatuifungui, I'm safe.
Yeah. Yeah, yeah.
So bado nilikuwaga mimi nimekuwa paranoid kutoka kitambo juu ya hii story za, but funny enough, she's the only one nishaenda kwake.
Oh, okay. Yeah. Oh, okay, okay. So yeah, ndio saa young generation.
Mzee.
Kwa hii young generation mnaenda kwa madem?
Sasa naenda, lakini mimi siwezi.
Auendagi kwani?
Nishawahi.
Ushawahi lakini? Wapi?
Shaitekwa juu ya chapo.
Mi ilikuwa ni breakfast, mazi alikuwa anatengeneza.
Shaitekwa juu ya chapo manze. Dem aliniambia amenipikia chapo.
Ukaishia.
Nilienda Ronga.
Yeah, oh, Ronga kutoka Ruiru.
Ilikuwa mbali. Ah, hiyo time ilikuwa mtaani.
Oh,
Ni kitambo sana, ni kitambo sana.
Oh.
Nilitravel. Hata si issue si Ronga, issue ni Ronga, alafu sasa Ronga sana bana tuktuk unapiga karibu 30 minutes ndani. Nafika mpaka mahali saa hakuna light. Ko deep ocha.
Oh, na ukaspend.
Feel kwa blind date.
Ulispend. Ilikuwa blinded.
Ah, we.
Shit.
Kwa tunaongea tu kwa blind date. Unajua time kama mwanaume kutu vyoezi.
Najua je.
Nikaona dem, kwa dem alikuwa mrefu bro. Wewe unajua mimi ni mshort. Dem alikuwa like refu hivyo.
Haukuwa unataka kujua.
Alafu kwa big. Sasa hiyo time nimekonda kwa mpigi. Kwa ngori.
Yeah.
Chapo ndio ilinite nikava nikatekwa. Kwa nyumba ya dem.
Yeah.
I think that's the first time when nilipata hiyo feeling ya how it feels kutekwa. Juu dem ndo alikuwa nikaa boy na sikudanganya.
Yeah.
Dem akaniingiza kwa single room. Akaniingiza kwa single. Kanipea food, akaniambia nimjoin kwa kitanda.
Yeah.
Kumjoin kwa kitanda sasa si yeye ndo akaanza ku do the moves zenye mwanaume hudo, mpaka najiuliza, mimi nafaa kuwa na kushika. Mbona unanishika? Ilikuwa ngori. Asubuhi ilibidi nimeitisha fare.
Ah, we.
Alini mistreat mbaya. Asubuhi niliitisha fare.
Yako ni kali.
Asubuhi ilibidi nimeitisha fare.
Eh.
Basi.
Yeye ndiye alikuwa the alpha.
Alafu akapolele vile unatembea mbele anatembea nyuma. So unajua boy kutembea na nyuma, dem atembea mbele inamaanisha nini? Inamaanisha kidogo kidogo kwa value scale uko chini yake, unaelewa?
Yeah, oh.
Boy akiita dem kwa nyumba, alafu akuje kumchukua, let's say kwa stage nini, anapata tu directions hadi kwa nyumba, afike kwa gate, kwa mlango.
Yeah.
Inamaanisha kidogo kwa value scale.
Yeah. Oh.
Hujafika ile 3.5 yenye alikuwa anasema. So sasa sasa mimi nilifeel ka 3.5.
Uko tu hapo nyuma.
Juu mimi ndio niko mbele, dem ako nyuma yangu.
Yeah.
Anazindikisha mpaka kwa stage. Tutakunipatia fare. Nilikuwa misused mbaya.
Nilikuwa misused.
Nilikuwa misused mbaya. Hiyo school nilifeel.
Yeah.
Hiyo school nilifeel the proper definition of kutekwa. Ilikuwa ngori.
Eh.
So
Zile
But that's the only time.
ulirudi huko mara ngapi? 'Cause hiyo yeah.
That was the only time. Narudi tena. That was the only time.
La, Kim Shabonga ajai kupigia akakwambia, "I'm so proud of you from that night to what you've become."
I feel like, huh? Azi. Azi. Zi, zi, zi.
Eh.
Can you come over? I still live in Rongai.
Eh.
Kidole. When are you coming over? I still live in... I think it was a long time ago.
Eh.
I think that was one of the few times enye nimeenda kwa dem, but for now I can't.
Yeah. Yeah.
Saina.
Siwezi enda kwa dem. Mi hata siwezi kaimagine ati kulia dem kwa kitanda yake.
Kwa unafia nini?
Kila kitu ni girlish. Kwanza hiyo, kwanza one they feel I don't feel in that environment. I just feel weird in that environment.
Unafia nini? Oh.
Alafu secondly, venye wanasema mahali ulipi rent tafadhali.
Yeah.
Mahali ulipi rent tafadhali usiende kama mwanaume, cause wewe ndo utateseka.
Usiende. Yeah.
Mkibambwa hakuna ndo anateseka. Dem hatapigwa, wewe ndo utapigwa.
Yeah.
So all the men, avoid by all means kwenda kwa dem.
Yeah.
Mwambie dem akuje kwako. Hata heri tuombe nyumba.
Yenyewe jo. Na ubadilishe sheets baadaye.
Hata heri uombe nyumba, ubadilishe sheet ama uweke ile kitu yenye amesema,
Yeah.
Ya Kichinese.
ile cover ya Kichinese.
Yeah, Chinese. Yeah.
Enda China Square ununue hiyo.
Yeye anaenda China Square anunua hiyo kitu.
Yeah, China. Mazee, hiyo place nilikuwa natamani kwenda. Sasa umetuharibia.
Itafunguliwa, lakini bado itafunguliwa.
Yeah, huko lazima tuende. Tafute
Yeah.
Itafunguliwa.
hizi mattress covers. Ziko zinakuwaga, there's that word. Why is this word inapotea?
Yeah. 'Cause as long as haipitishi hizo mafluids iko sawa.
Haipitishi. Yeah.
So tukigo back to nini, jokes zako, kuna hii joke pia nilifind ikiwa funny sana ile, I think ni dem alikuambia ama kitu kama hiyo, ile tuko broke na unapata nguvu ya kucheat. Yeah. Ni dem alikuambia kwa skit ama ilikuwa, I think I remember one of your skits, but skit za kitambo.
But I don't remember the skit very well. Sikumbuki vizuri. Na naikumbuka nikishoot, but sikumbuki the idea wholesomely.
Yeah.
I remember tukiscript tukisema sema hivyo, but sikumbuki hiyo idea vipoa.
Yeah.
But then again, if I remember, ilikuwa tu part ya ku find the balance, cause pia kwa industry lazima u find a way of at the end of the day usiportray madem vibaya, na pia usifinye pia boy child, usisimp pia, unaona.
Yeah.
So I think it was one of the reasons wenye the only way we can balance this skit and make it like be funny at the same time, isi rub msee, isi rub a huge, of course lazima urub, lazima unajua kuna ile lazima utarub wasee vibaya, but a huge population, unaona, kila mtu at least ako sawa.
Yeah, kuna tutakatia. Yeah.
Ukifanya, it makes sense, it makes sense. So I think it was one of those.
Yeah. Oh, okay. Na nini, kuna nini gani tena nilikuwa nataka kuuliza? Another very funny skit ilikuwa hii udem. Ningetaka kujua mlishuti mtaa gani? Hii place mko mnaingia kama mko hivi, like corridor ni ndogo mpaka inabidi uingie on the side.
Hiyo ilikuwa ni Ruiru bado.
Hiyo ilikuwa Ruiru, eh? Lakini kuna malandlord jo anaga aibu jo.
Ruiru, alafu
Mazee.
ilikuwa Ruiru. Alafu it was hizi idea hata sijui nitakwambia aje. I feel like my ideas zetu zina ni god tu, cause hata hiyo location ilikuwa na shoot kwa hiyo location.
Yeah.
Ilikuwa shoot kwa location nyingine. Alafu ilikuwa shoot a very, like the whole idea of the video was not even the path. The whole idea of the video was the house was supposed to look empty.
Yeah.
So tukakosa hiyo location yenye keja inakaa empty. Sasa tulikuwa na boys wangu tu hapo, so tuko karibu na hiyo location yake. Nikampigia, bro, uko wapi? Niko kwa nyumba, acha tunakaa mfanya kitu.
Yeah.
So kakam, so kukam this other side, kulikuwa na side yenye mtu anaweza tembea, side ni kubwa.
Yeah.
Alafu sasa kuna this side yenye it was supposed to be a path but it is too small. So nikaambia huyo msee, badala ya kutumia hii side ingine, acha tutumie ile side.
Yeah.
The idea makes sense. Tukafanya, then kuupload, many people are talking about that path actually more than even whatever was the whole idea where it was supposed to go.
Yeah. Yeah, 'cause that 'Cause that stood out. Unajua ile like unafikiria huu landlord alikuwa anafikiria nini? Unajua ikifika pahali dem anaingia by side hivi, akiingia huko ndani na kugawia na kupenda. 'Cause achikivile sasa huyu dem ufikaga anaangalia iko like z.
Zi.
Ah, sikupati.
Angalia akasema, staki kumtani.
So isema kijambo bwaga za Ruiru. Ni vitu mob zile o shoot.
Kuna pengine tunafaa kushoot nayo yenye edge yake ni konda, utaiona tu kwa video.
Yeah. Yeah.
Ni konda hivi, literally nikaa hivi.
Oh.
Yani kona ya apartment inatoshana hivi, literally hii size. Fa kufanya pia ingine hapo. Hizo tu unajua mtu anapata shamba, shamba imechorwa hivi ni hapo.
Oh. Yeah.
Apartment lazima itaamka hapo. We don't care how, hapo lazima tutaweka kitu.
Yeah. Yeah, 'cause Kenya at this rate, I think itafika level watu watakuwa wakiingia kwa hao na window jo.
Manze.
Yeah. Ikifika time ya kuhama nikawa vunja wall ndio utoke.
Hey, mazee,
I think tumefika level na shindagwa nazo jo.
jana nilikuwa natry kumuvisha kiti fulani to one of the bedrooms.
Yeah.
Karibu nifikiri hapo nitakuwa trapped for life yani. Cause nilijaribu kuingisha ikakataa.
Yeah.
So ile design unatry kuiturn turn ndio nini ikaingia mahali imejilock. Sasa siwezi itoa nirudishe hata mahali nimeitoa.
Yeah.
So niko trapped yani hapo ndani. Nimefikiria kaka hapo for like 5 minutes nikifikiria vile nitaifanya. So finally nikamanage kuitoa nikairudisha mahali ilikuwa.
Yeah.
Yani vile hizi house zinajengwa jo.
Yeah, watu wanajenga nini wa, but hey, hizi kwa unateta South Sea hujatembea Eastlando. Kina Huruma. Kina Huruma zinakuwaga zile pia unaweza chapwa tu hata ngeta kwa stairs 'cause light ni luxury. So unajuaga hizo makeja pia kaa hizo zile like ni mchana, jua iko nje, but stairs ni dark.
Daytime.
Yeah, daytime unachapwa tu kangeta hapo tu hata na neiba na nakutoa na alafu najipea shughuli una, yeah, so hiyo nasema hiyo nini, yeah, that's why muchekaga sana hizo makeja za nini, alafu muzijuaga ukiona tu hiyo gate ndio mlango, hiyo gate ya chuma ndio unajuaga hii ni like so kuna kuaga na hizo, but malandlord, kuna malandlord ajali 'cause wewe ndio unasema suli kuna study, so architecture ni kitu nataka go back to ama?
Ndio mlango, yeah.
No.
Yeah.
I think nilishakubali.
But sasa kudesign makeja, what attracted you to architecture, ama ilikuwa ni juu ya Buddha?
Mzae.
Yeah, oh, okay.
Mzae, alafu pia nilikuwa nayo passion tangu nikuwe mdogo. Nilikuwa na draw vile nimekwambia Buto alishow venye kudraw. So nilikuwa na draw primary, high school. Alafu sa high school pia nilifanya drawing and design, which I was very good at. So drawing and design ni kama tu it is closer to architecture than physics.
Yeah.
So kutoka hapo ilikuwa tu automatic that naingia side ingine, but sasa career ikanichagua na nikasema ni tu the fact yenye tu mtu anasema whatever you put your mind to, as long as you put in your time and you trust the process, you cannot fail.
Oh.
Hata kama ni kukata nyasi. So tusidharau kazi ati juu ni si white collar.
Yeah.
So nikasema tu hiyo, nikaeka tu mind yangu hapo, nikasema by all means wacha mimi nijitume.
Oh. Okay. So si like hata one day tuseme umeamua kujenga your ultimate house, hautaki kuidesign wewe mwenyewe, unataka tu
Niko na brother zangu wawili.
oh, wale wako kwa hiyo field. Oh, okay. Yeah, so familia mko mmeamua tu this is vile kuna kuanga na malawyer families, yenyu iko inafaa kwa the architecture.
Ilikuwa na architecture na pia lawyers pia.
Oh. Oh, okay.
So pia niko na pia sis na bro.
Wale wamefanya law.
Ni ma lawyers.
Oh, okay.
Sasa ilikuwa hizo mbili. Mzae alikuwa na mzae alifanya architecture, lakini yeye roho yake pia ilikuwa kwa law.
Oh, yeah.
So I guess alikuwa anataka hizo career mbili ndio kwake ilikuwa like focus, alikuwa anataka full focus hapo ndani.
Yeah. Oh, hakuwa na zile za kuwasifia Jimmy. Sijui tu Jimmy, si James Orengo.
One time nikaulizwanga, nikichaguanga kufanya tunafanya, nikaulizwanga niambie mtu mmoja mwenye unajua ambaye yuko successful na kitu unasema unataka kufanya.
Yeah.
Kesho kuja na hiyo research ndo niambie. Kaenda next day nikafikiria, nikamwambia kuna Jalango.
Yeah.
Kaniambia who's that? Huyu ni nani? How much does he earn? Kaambia you know it's very successful because Jalango alikuwa for the longest time my biggest like, motivation in terms of mali ametoka na mali anaenda, unaona?
Yes.
Like to me I saw Jalango and was like there's hope, unajua? So kaambia Jalango, niambia no. Out of how many people do you know? Wenye wanafanya ni ka football, how many people do you know who play football and actually succeed? Unaona? Sasa unajua pia sasa pia wajuangi labda huo ndio utakuwa the 1% ama huyo mmoja.
Yes. Yeah.
They don't believe in whatever you have, that you can be the one who stands out ama the one who will succeed in all the people who are trying, unaona? Kasema Jalango, kaambia huo ni nani? Na analipa pesa ngapi? Kaambia I just know from whatever life naona anaishi, ako stable, ako sawa.
Yeah.
He's getting a lot of money. Don't do that. This thing do as a hobby. Eh? This one do a career and then do this one as a hobby.
Yeah.
Eh? I know, Julius, you have wanted to do architecture ever since you were young. Hmm? What is this that you want to do now? Eh? You will not succeed in this one. You will not succeed. Sasa ino Jalango ndio MP huko.
Yeah, oh. Na Buda nakumbuka.
Napata kurudia mzae nimwambie ule mwenye nilikwambia.
Ndio MP saizi.
Sasa ndio MP wenyu.
Na si MP peke yake, ni MP na ana go against Raila. Saisi ameamua tu kwa mang'aa. Yeye ni a rebel MP.
Ameamua. Mimi sijafuatilia.
Si
Sijafuatilia kama ameamua. Mimi niliona tu last alikisema
After ile nini, after ile meeting, si amekuwa kimitata hivi na kina Murkomen.
after ile situation.
Yeah, amekuwa tu akinini. Mpaka anasema sijui Murkomen ametengeneza kabarabara fulani iko imetengenezwa. Yeah, alienda tu. Ni kama ameamua kurisk hivyo.
Alienda hivyo.
Kwa sasa tunajibisha winning a second term if he does not whatever, if he does not go back home in quotes, winning a second term is going to be an uphill task, unajua.
Of course.
But maybe amechukua hii moja, wacha iende, wacha kaende tu vile kataenda. So wafuatilia politics.
Yeah, no. Si sana.
Yeah. But journey ya msee ka Jalango unaionaje?
Life yake ni poa. Mimi nilipenda life journey yake. Nilikuwa naona interview zake. Nimejua most of the things zenye ameshow kwa interview.
Yeah.
Nimeshika. Kuna hata job fulani nilifanyanga yenye inspiration ilikuwa yake fully. So napendanga tu inspiring stories. Unaona? Hiyo design.
'Cause nachikira TZ kuna Mwana FA. Mwana FA amepatiwa saizi ni deputy minister. Ni kama deputy cabinet secretary.
Wa sport ama nini?
Ni arts and something, si ndio?
Answer.
Yeah.
Arts and whatever. 'Cause uko TZ najua I think walianza kuachieve hizi heights hata kabla sisi. Hizi heights za wasanii kutoka usanii to like a whole other level. Na nani? Hii fight nani ameanzisha? Anaitwa Eric Omondi. Anaichukuaje hii cause ameanzisha? Cause hata ameanzisha Ungana. Watu wanafaa kuprotest waende na unga.
Yes ni whatever. Yes ni advertisement.
Hiyo Ungana.
Hiyo ni advertisement. Ujaona poster. Ujaona hiyo poster ya poster.
Ameweka unga gani?
Sio ni unga. Ama hiyo si unga.
'Cause shida ni si wanasema wanataka kuchukua hizi unga waende nazo State House. Wewe unaweza enda State House wewe?
Hizo ni unga. Ah, kwani niende kufanya hizo ni unga.
Unaweza enda protest State House? 'Cause mimi kuna vitu siwezi fanya.
Yeah.
Basi.
Siwezi fanya mimi.
Kutoka zile
Ukiangalia poster ni advertisement.
'Cause amekuwa akiambia wase donate unga.
Mm.
Yeah, wamekuwa wakiambia watu hivyo. So hajasema sema specific brand.
Angalia unga hiyo brand.
Yeah, oh. Alafu sasa imesambaa yenye hapo. Unataka kusema manini? Wakenya wameanza kufikiria, 'cause kitambo nilikuwa najuaga Kenyan politicians hawatakagi anything to do, not Kenyan politicians, Kenyan advertisers hawatakagi anything to do with politics.
Mm.
So niko surprised sana. Oh, kuna unga inaitwa Mama. Oh, okay. Okay. Oh, 'cause anasema so wase wanaweza endea like now the past when by the time wase wanawatch itakuwa isha happen hiyo
Hebu nione.
Mm.
Hebu nicheck hiyo.
event yake. But nasema watu waende Wednesday, ungana nasi.
Mm.
Unga inaitwa Mama.
Mm.
Unga inaitwa Mama, ungana nasi.
State House kulikuwa kuna hiyo story ya, sijui kama ni ukweli, but eti anytime kuna anything like uproar, State House waga ni no go zone, eti kuna kuwaga na hiyo order ya shoot to kill if you approach State House.
Alafu Yeah. Oh, okay. Sijuagi hiyo.
Hiyo ndo tulikuwa tunaambiwaga kitambo ile time tulikuwa tuna riot. So by all means necessary, yani kikiumana ulikuwa unachagua any other place to run to but not towards State House.
Yeah, 'cause kile mujuaga ni ile like during post election violence ya kwanza inasemekanaga hivyo, like mwili mob sana ziliokotwa hapo Procession Road.
Mm. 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 Yeah.
Na hiyo njia ingine pia connect. Si, kuna procession na ingine wagani ya kutoka connect na Valley Road.
Hiyo mamlaka. Hiyo bado ni State House Road, I think.
Hiyo ni State House Road. State House Road na nini na hiyo procession.
Road, yeah.
Tu watu waliangushwa jo.
Yeah.
Watu waliangushwa sana. 'Cause kuna watu waliamwaga kwa mamang'a wakabaki wameishia hiyo area.
Mm.
Yote.
Hiyo area kutoka kitambo in the 90s tulikuwa tunaambiwaga hiyo ni shoot to kill kama kuna protest, ati ukienda State House ni shoot to kill.
Yeah.
So wase wengi walikuwaga tunaleta shida huku hivi, kikiumana mna disperse, mnakimbia All Saints, mnaingia huku juu side za Valley Road, mnaingia side za Uni, but never towards State House.
Yeah. Yeah. Hiyo. Yeah, hapo utatandikwa risasi jo.
Mm.
Wewe ukiwa KU mlikuwa mnachachisha?
Ah, mi KU nimekuwa tu silent because by the time nimeingia KU nimekuwa old. Nimekuwa sikuwa 18.
So uliingia KU
Kwa nimepiga mwaka, sijaingia KU a long time ago.
na umekaa miaka ngapi kabla so stop?
KU liingia
Which year? Ama bado uko first year?
KU, simekwambia ni 1.2.
Eh.
KU liingia, walai na ni ukweli.
Oh. Oh.
Liingia KU I think just before corona.
Then corona ika happen.
And corona ika happen just before corona. But sasa niliingia kaa niko like siko daro na ma age mates wangu. So siko that involved in anything that happens there, honestly.
Oh.
Hata sasa hata bado hata kuna watu wengine hata wajui niko KU, wenye wako KU.
Yeah.
Kwa naingia tu chini ya maji, natoka chini ya maji hiyo design.
Na nini? Haujai meet na moja ama like mamode after ukue what you are?
Nimepata nao mara kadhaa. Hata nimefanya ma advertisements kadhaa. Pata nao mtu anakuuliza ulipataje? Unamwambia sa process.
Yeah.
Mtu pia unajua mode pia ni wa young tu.
Yeah.
Either way. So mtu labda anafanya lecturing lakini si ati yako willing kufanya something else as well.
Oh. Oh, okay. Yeah.
Na mko same field.
Yeah, okay, inaweza kuwa interesting jo. Mpata na ka lecturer hapo.
So unapatia mtu pia.
Pita kupata hii job alafu hizo A zitembee.
Unamwambia mazee.
Yeah, jo. Upate tu hizo nini alafu. Yeah, okay. So yeah, so Buda, yeah, tukimalizia jo lazima of course kitu moja lazima niseme, umekuwa inspirational sana. Unajua kuchekio nini yako.
Nashukuru.
But pia one of the things ile naweza itisha jo mtufanyie tena ni my guy, you guy my guy.
You guy, my guy.
Zilikuwa zinanibambaga sana cause tuko na relate na wewe.
Yeah.
Like wale wengine nilikuwa naonaga tu mababi, especially nilikuwa na feel nika Terence, cause najua George Kagwe according to me ni babi tayari, si ndio? So Terence ilikuwaga interesting cause najua mse si babi, lakini anaingia into character.
Yeah.
Terence is one of the, feel like for me, if you ask me all the most talented people kwangu, Terence is definitely top 3.
Yeah.
Juu msee hata uko naye hivi ni crazy how many characters anatoa.
Yeah.
I feel like the smaller version of Terence ni Austin. Austin Muigai pia anatoa characters mob.
Nachekigi.
Yeah, so big ups to him. Ntaona kaa tunaweza ongea.
Yeah.
Tufanye kadhaa.
Yeah, cause mi
Tufanye kadhaa na Terence na Kagwe.
yeah, cause hiyo kitu ya you guy hata ndio fanyaga mi na Rapture tunaita na you guy cause kuna tubambaga sana ile time ilianza.
You guy, my guy. You guy.
Cause kwa hiyo time like saizi inaweza sema ni kama imepunguka, but kuna ile time vile ilianzaga hiyo babi ya you guy ilikuwa kila pahali.
You guy.
Yeah.
Yeah. So si tukaamua kuenjoyana.
Yeah. You know my Mark, you know my Beamer.
Yeah.
Hey. Nakaa pale unashangaa
Nishinde you guy.
Yeah. Alafu ile ni nguizis.
ngwizi.
Ngui.
Yeah.
Ngwizi.
Ngwanyezi.
Eh.
Yeah.
Ngui.
Ngwizi.
Yeah. So kuna time vile wangu bei ya taya zile za ilikuwa yeah.
Six ngwizis, eh? And hizi una sema nini?
Eh.
Ngwizi is my guy. Mine was 600, eh? 600 ngwizis.
Ngwizis. So kulikuwa na hizo like ma
Sielewi story. Sielewi story yako wanasema inaelekea wapi.
na mtu yeah, mtu jipataga kwa hizo situation jo nashindwa kunaendaje.
Tutafanya, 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 tutafanya. Mob sana.
Alafu napataga si wasa wana fake, that's their life.
True. Kabisa.
'Cause ile time sana fake ndio waga funny pia. 'Cause hii sasa ni kuna best yetu fulani kwa anatupatia hii story. Best yetu fulani to X domain. Sema juu ya best yake ulalishia majuu. Yeye alienda kucheza futa Qatar. Hii ni kabla hata Olunga. So msee alikuwa anatengeneza do. Basi vile alienda Qatar, kuzili kwa kitambo before akina Olunga, yeye akaenda akadevelop a US accent akiwa Qatar. Basi vile amekaa Kenya, anataka hang out na mababi wa Kenya. So ati kuna time washaishia pahali, alafu best yake sana do akaamua kushout karibu na mababi like, hey, amsikia njeve. Unajua wala saka za tukupasua kwa sababu unajua mababi hata hajui njeve ni nini.
So usikie nje ve, hiyo ni ngori.
Asikia so kuzile like we all want to fit. I think it's an animal whatever, ila like we all always want to be part of a community.
Yeah, but it makes sense. Ukikuwa kwa ile situation zenye uko na watu wadosi, wacha nikwambie, one or the other you'll try fitting in.
Yeah. Yeah.
Kwa situations nimekuwa watu wadosi, unataingisa kutry kuongea kama hao, kutry ku yani unatry usquare out of place. Ya so unaongea about.
Usi stand out, usi stand out. Kusata ndio fanyaga sana nenda majua na wanachukua ka accent chap chap.
Tunaongea about, this is not my daily.
Yeah.
Daily drive.
That is not my daily. Unashangaa una trek maanisha nini? This is my third car. And I'm trying to buy another one nini. Tuko tu hapo unashangaa
Mi hata hizi Lexus.
yani life.
Yeah,
But
Hizi ma
life.
interesting.
Lexus zangu bado niko nazo, mtu anaongea juu ya the third.
Someone Lexus.
Mimi niko na Lexus.
Yeah, kuna kuwaga na hizo jo. Alafu kwanza tukimalizia acha tubonge juu ya jokes mbili chap chap, eh. Kuna hii joke ya ngodha kupatikana, ulichapaga ikanikumbusha pia like one of the funniest pia nishaiona ni ya anaitwa nani, Jemo. Masaa ya Jemo ilikuwa ati dem alichukua alafu akaingiza kwa kiti jo. Madem anaweza kuwa cold.
Wanza fanya hiyo stand.
Yeah. Alafu najua si maboy ni weni, the last time ulitoanisha ni nini we?
Sikumbuki.
Yeah.
Leo ndo nilikuwa naenda kuosha nini, nikatoanisha mabobs tu ndio zilianguka.
Yes, unacheki. So unapata dem anaweza kam kwako na iseti hata katikati hizi nini mbili.
Yeah.
What I notice.
No, hautai notice.
Siku dem yako atakam amue kudo general cleaning.
Cleaning.
Anainua hivi jo kangodha kanapatikana.
Yeah.
Alafu sasa inabidi ujitoe kwa hiyo noma jo.
Alafu ni size haezi kuwa yake hata either ni kubwa ama ni
Kubwa mbaya.
Hauwezi nini.
ndogo.
But another nini pia mlifanyaga ni ya Game of Thrones. Mlitumia theme ya Game of Thrones. Nilikuwa nataka kujua ni nyinyi wenyewe mlichapa ama mli nini. Inaanzaga mkiwa madem wanaletwa na manduthi. Ti, I think hata pia uko hapo. Ti, ri, ti, ri, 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 ti, ri, ri. Hiyo
Theme ilikuwa tu afterthought. Theme song ilikuwa afterthought. Haikuwa part of the idea tukikam nayo.
But nani alichapa? Hiyo mlitoa online ama ni nyinyi wenyewe mlichapa hiyo theme song?
Nini hiyo?
'Cause si original.
Online.
Inakuwaga like ni either first end oh ni online tu.
Online tu. Ni online tu.
Yeah.
But ilikuja as afterthought ya take audio gani au mademo akikam.
Yeah.
So initially ilikuwa nataka kwenda for ile ending ya ilikuwa nini nilikuwa nataka kwenda for. Kulikuwa na kamu fulani nilikuwa natafuta ending yake, sikupata. So nikasuggest nikaambiwa ni aje. Tuweka Game of Thrones uone vile itakuwa. Nishakwambia tu ilikuwa tu hiyo situation ya tuko shoot, tuko na wase wengi. So niko pale kwa shoot nime maintain nasema nishafikirianga hii kitu tebu tuone kama tunaweza fanya.
Yeah, yeah.
Mademo kwa ngapi? Mademo kwa 7. Pale kuna watu kuna manduthi masenke pale. Tebu tuingize wote wasu wakam. Kila mwanaume receive.
Yeah.
Alafu sasa hiyo video sasa itakuwa saa yenye unaweza repost anytime yenye shule inafunguliwa.
Yeah.
Makampos inafunguliwa inaweza kuwa reshared. Juu most ideas pia tuna going for ni ideas zenye hazina shelf life yake ni long.
Yeah, yeah.
Idea yenye utaweza kurelate nayo sahi, utaweza relate nayo 10 years nini. Because pia tunaangalia pia kwa ile video yenye labda ita go viral 5 years from now, depending on situation yenye itakuwa hiyo time. Yeah.
Okay. Yeah. So vile tumesema jo, nimeshukuru, si ndio?
Sana sana.
Imekuwa ni poa.
Asante.
Alafu I guess umechanua wasee, especially ma creatives.
Yeah.
Ni poa sana vile umeambia wasee hivyo. I think tutaanza kuambia wasee hivyo like ukifika episode 30 tuite. I think hiyo ni important.
Unaambia tu msee, unafanya nini?
Kufika episode 30 ni ngumu jo.
Nice. Unafanya nyinyi kwanza mmepiga. Nikwambia nilipata ka background different na watching.
Yeah.
Funny thing nilijipata kando na ile ya Doki. Na niliwatch.
Oh. Okay.
Doki akutuchanua. Ule pediatrician ni
Yeah. Oh, Dr. Rain. Yeah.
kutuchanua. Niliwatch hata sikuwa naamini ni mimi na watch. Niliwatch manze kutuchanua. Alikuwa anatuchanua pia anatuchanua pia sisi huku nje tunakaa tunafikiria.
Ali. Yeah, because I think the fact pia yeye hutumia social media sana kwake like ilikuwa a different nini.
It was so interesting.
'Cause hata nini kuna doki ulikuwa unafundishaga DJing, eh? Ama mchapo akukam kwako for DJing?
For DJing, ni
Yeah. So ja mchapo ufanyaga nini screening? Yeah, so kuna nini so mchapo jo wacha nikugote kidogo. So hiyo chapa screening ya nini? Screening ya prostate. Yeah. So unajua kuna time nimejoke hapo naweza taka kunini prostate, msana niambie joe kuja kama uogopi jo. So saizi ana relocate. Alikuwa anasema I think yuko Murang'a saizi, ana plan ku relocate to Nairobi.
Oh.
Alafu after Nairobi jo ameniambia kaa niko tayari niende jo. Unajua prostate waga gani jo?
Oh.
Najua.
Yeah, jo, sasa ni bend over jo alafu.
Mandina hapa ngori mbaya.
Yeah, jo. So
Oh.
So Mandina jo ngori. Najua amekata hiyo design hiyo.
yeah, so yeah. But niwaambie jo mchapo mi nataka kuishi jo. Hata kama nitakuwa violated nitakuja.
Si ulisema
Akikuwa tayari jo.
Oh.
utaenda upigwe test zote. Unataka kupigwa test zote confirm uko kioo.
Yeah.
So I think your prostate,
Kuna moja mmefanya kwa weekend update juzi.
yeah, hiyo ilikuwa ya kucheck hizo vitu.
Check up.
So ilikuwa scary, cause inafanya una realize vitu ujui.
Mm. Mm.
Kama mi imefanya mpaka nimeacha saizi sikunywi shuge, niama kupunguza shuge.
Mm. Mm.
Sijakunywa daso, sijakuwa like nini yangu ilikuwa high sana.
Walikwambia kuna nini?
I think hiyo sugar level yangu, cause ilikuwa design ati niko pre-diabetes.
Blood pressure. Mm.
Ukiwa between 5.7 to 6.4 ni pre-diabetes.
Mm.
Kuna a nini of error
5.7
Mm.
to 6.4. I don't remember whatever it was, but there's a margin of error.
Mm.
Inamaanisha naweza kuwa niko huko chini kabisa, but imenipata hapo.
Mm. Mm.
So mi nikisikia tu hiyo jina staki, naamua kwa siku hizi,
Mm.
pre-diabetes.
cause unajua sisi tunaipataga jua tuko as active as kitambo.
Mm.
Unajua mabuda zetu walikuwa nakunywa chai mob, mamadha, but walikuwa
Mm.
Wanatembea.
much more active than sisi.
Mm.
Sisi inakuwaga like everything ni ndae ndae ndae.
Mm.
So with time it inaanza kunini system yako. So ilikuwa hiyo. Alafu ingine ile nilikuwa nayo, niko na vitamin D deficiency. Hiyo ina make sense, siotagi jua enough.
Mm. Mm.
So hiyo at least sasa na need kuanza kuchukua nini, na need kuanza kuchukua hizo kwa niambia supplements na jua kidogo.
Mm.
So at least hiyo nimeanza kuchange na make sure like every day, hata kaa usemaga, unajua wanasemaga hufai kwa direct sunlight for more than 15 minutes.
Yeah. Alafu ni ile jua ya asubuhi ama asubuhi.
I mean, inafaa kwa ya jioni ya nini, but mi nimekuwa nikiget hiyo ya jioni, sikuwa na understand kwa nini wanasema.
Mm.
So nataka kapush juu kidogo, but
Try hiyo ya 11 cause hata mi nataka kunini hiyo. Mi najua kawa wewe uko na hiyo deficiency, mi ndio najua niko times 2 ya hiyo.
yeah. Si ndio jo?
Wa?
So hizo ni vitu zile mtu ajuagi, but apart from that kila kitu iko sawa.
Yeah. Yeah. Yeah.
So lakini sasa after hao madokio tufanye hivyo, ndio mmoja akiwatch akasema, jo buda, msiseme hamna prostate, kujeni mchapwe kidole ndio mjue hamna prostate jo.
Mm. Wacha ujinga.
Yeah, jo. So hapo ndio tunangoja. So ndio tuko tunaangalia jo, unaangalia kidole ya doctor jo. Ambia mi ni bikira jo. Yeah, jo, asikue pale jo upate doki jo alizaliwa na vidole zingine, akivaa gloves hivi unaona nini.
Eh.
Hiyo ni nguo.
But ni moja hizo vitu zile wasa wanafaa tu kufanya.
Mm.
So ni kitu tuna encourage wase, oh, endaga hizo vitu unafaa tu kwenda tu check up.
Nafaa kwenda.
Najua ni scary, unajuaga scary sana, especially kwa seka nyinyi saizi ni scary, kwa sababu ukienda unaworry mpaka juu ya kina hizi ma venereal.
Nafaa kwenda.
Si unajua tushapita hiyo age ya kuworry juu ya venereal.
Venero nini?
Si hizi ma STD. Si nyinyi bado mko kwa soko jo.
Oh, okay.
Mm.
Nyo mko kwa soko, unajua ukiwa hii age yenu hiyo ya damu inakimbia.
Mm.
Mademu
Mi damu yangu ilitulia.
uko sure? Aka ili tulio usiogope basi.
Damu yangu ilitulia.
Juu kaa damu inakimbia jo, make sure ukienda pale jo.
Unaangalia situation.
Ushaenda ka VCT? Si ulikuwa na tension ama? Cause mi VCT.
Of course, mpaka wakuambia uko negative. Ndio waanza kwa motivational speaker.
Yeah. Yeah.
Nenda kuambia rafiki zangu wakuje pia.
Kuna kuwaga na hiyo jo.
Enda kuambia rafiki zangu pia wakuje wapimwe. Ushatokea ngori.
Mm.
Ile ukijuaga hiyo, cause hizo nazikumbuka jo. Nilikuwa nachukiaga hiyo trip ya kwenda kuchekiwa VCT. So ingine nitaanza, nitakuwa nikizichapa tu juu ya whatever ma fans, unajua wakikwambia wanasimamia huwezi kataa.
Mm.
Unajua unaenda tu. Ni it's uncomfortable but it's part of life, si ndio jo?
Okay. Kweli.
Yeah. So asante sana Buda. Ni vitu gani jo nimechekia hapa, kuna vitu kadhaa zile sikuwa nimenini.
Nashukuru.
Kuna advert tulifanyaga ya Showmax, ndio? Kwa sababu kimeandika Showmax.
Alifanya advert ya Showmax.
Ni ile mko mnachapa shot za Crest.
Na umse.
Ilikuwa nini? Ilikuwa funny sana.
Ni hiyo ilikuwa last minute sana.
Yeah.
Hatukuwa na time ya ku prepare. Unajua saa ingine pia unapatanga client hawajakuwa na time ya kujiprepare. Juu unajua tukiwa na time ya kuprepare vitu za Yesu hufanya.
Hasi bado ilikuwa poa sana. Yeah, that's why naikumbuka.
Nashukuru baba.
Ilikuwa na nini, it's a nini, alafu at least umework na Betsafe pia for some time.
Nashukuru. Mechapa na Betsafe kazi
For long sana ama?
for long sana.
Yeah, okay, hiyo ni poa. Cause nimecheki umework na watu kadhaa. Moja ile pia ni find interesting sana ni hii nimejua juu yenyu, Saka hapa. Mi bila wewe singejua juu ya Saka hapa.
Sasa hapa boys wangu jamaa fulani alikuwa na startup poa sana. Ako na startup poa sana. So hata tukiongea hata na msee, intention ilikuwa juu niliona hiyo, like li believe in the vision more hata than do the monetary value juu ni startup company.
Yeah.
Akaniambia idea, nikapenda idea.
Kasema tunaweza fanya kitu cause at the end of the day mupenda kuwork na kampuni zenye naona kama mimi mwenyewe naweza kuwa customer.
Yeah.
So kusell si ngumu.
Ilikuwa poa sana.
So ilikuwa one of them yenye nilikuwa naangalia hivi nasema tu hii ni kitu yenye I even think until now that that company should be way ahead than where it is right now.
Yeah. But it's good like we are talking about it because kwa hiyo ad kwanza vile mlichapa inakaa ni kama msee anauza drugs, but the only thing is because he has an online store, so people know about him online.
Yes, saka hapa.
Ilifanya ikatokea vizuri kabisa.
Ah, is a genius. So mwenye alifikiria hiyo concept ni genius ka, yani sijui hata.
Ilitokea vizuri kabisa. Yeah. So tumeshukuru. Alafu kwa mafans, unajua kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Of course kawa haujai check out Wololo TV jo, especially kwa wasee wa majuu, unapata maybe msee hajai cross paths na nini yako, na need kucheck content yake jo,
Yeah.
Ende ya cheki.
content kali sana. Alafu kwa IG unakuwaga na both Wololo na King Julius, eh?
Eh, G ni mbili.
Kwa nini ndio hivyo?
Wololo na King Julius.
Ndio moja iki
No, lilikuwa na kwanza King Julius before Wololo. King Julius ilikuwa popular
Yeah, oh, okay.
than Wololo. Alafu saa Wololo ikakuja ikakuwa popular than King Julius.
Yeah.
Alafu saa recently King Julius ikakuwa more popular than Wololo. Alafu saa Wololo sasa hizi ikakatch up. So sasa hii
Yeah. It's called the same.
ziko the same number of followers.
Yeah.
Okay.
'Cause hiyo ni poa 'cause nilikuwa nacheki nani, but sasa hii ni YouTube. YouTube unacheki msee kama Kibe anakuwaga na channel mbili, ako na Mr Lambistic. 'Cause usikia nani amepoteza at least by like early this week, Wode Maya account yake ilikuwa imechukuliwa jo, mahackers.
Ah, okay.
Sasa sijui kaa YouTube kurudishia eventually, si ndio?
YouTube kurudisha eventually.
Yeah.
Yeah.
Ukikuwa big creator, unajua that's the risk. You really need to make it big. You need to be a really big creator in order to avoid such things, because ukisema you're a big creator, it makes sense. Why? Because Wode Maya a million surely. Hiyo of course unajua lazima kuna manamba kadhaa za watu wa YouTube.
Na hiyo inamaanisha hana nini?
Two factor authentic.
Two factor ama?
Kuna wase wanafanya
Kuna two factor, lakini unajua sasa kuna unajua hackers pia wanaendelea pia kuendelea ku wajanja.
wana.
Kwa siku hizi si lazima two factor, si ndio?
Unapatanga mostly unapatanga mostly hizo links ni msio upate suspicious.
Yeah, ni lazima two factor.
Unajua saa ingine pia unajua pia uko tu kwa simu, let's say niko kwa naongea nayo hivi, alafu ni kitu click, ni click tu kitu kwa unapata msee access, unapatia msee access mpaka kwa simu yako.
Yeah.
Unajua hackers pia wanaendelea. Alafu unajua pia hacker mwenye anataka kuhack account ya million subscribers si hacker mwenye ana hack 1,000.
Yeah, si.
Unaona? Hacker wa million anajua kuna lot of value yenye msee ameget na kuna lot of value yenye hiyo channel iko nayo.
Yeah.
So kuna
Yeah,
But I think ni vile YouTube wana offer hizo nini mbili za two factor authentication, ya hiyo ya text na ile ya authenticator.
proper resources.
Yeah.
So I think to be safe ni kwenda hiyo ya authenticator waga the safest, but shida ni ukilose phone.
Yeah.
Ukilose phone, basically umelose account yako, so it becomes a bit tricky.
Yeah.
Hiyo ya SMS unajua kuna wase wanajua kufish namba yako, so unaweza kuwa na authenticator but mtu ana phish, text zinaenda kwake.
Yeah, jo. So tumeend up tukibonga juu ya this is for content creators, I think hiyo part ya mwisho.
Yeah.
So vile tumesema hii imekuwa ni episode 155, eh?
155, yeah.
Yeah, tukimalizia tukisema IkoNini.
Iko Nini.
Iko nene.